Kwa jina naitwa Misa Kanyelele, ni mjasiriamali pia ni mkufunzi wa biashara katika sekta ya usimamizi. Leo nina jambo moja ambalo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni nauliza sana maswali. Nifanye biashara gani sasa? Mtaji ninao, nguvu ninazo, maeneo ya kufanyia ninayo, ila najiuliza nifanye biashara gani? Maana kila biashara ninayoifahamu hapa duniani naiona inafanyika. Na kwa leo nimekuja na jibu lako, ndugu mpendwa ambao uliniuliza swali hilo kwa faida ya watu wengine pia. Ufanye biashara gani katika mazingira yapi? Leo ningependa kutoa mbinu tano za kuanzisha biashara ambazo zitakusaidia kuweza kuanzisha biashara sehemu yoyote na biashara yoyote unaoipenda. Angalizo, si lazima kuanza na biashara unaoipenda. Anza na biashara ambayo inahitajika na ina mzunguko mahali ulipo. Fursa ni nini? Ni dirisha dogo, wanaoona wachache na kulifanikisha wanahitaji watu fulani, unawapa kitu wanachokihitaji, wanakupa pesa. Nilisema pesa unabadilishana thamani kwa thamani, unatoa bidhaa unapewa pesa, unatoa pesa unapewa bidhaa. Bila kupoteza pointi zangu tano za muhimu ambazo nimeziandaa kwa siku ya leo, kwamba mbinu tano za kuanzisha biashara ambazo zitakusaidia, yani iwe kama msingi wa kuanza nao. Cha kwanza kabisa, unaanza na taaluma yako. Wewe ni nani? Una taaluma gani? Professional, CPA, degree, diploma, umecertify, umequalify na zingine nyingi nyingi. Kwa wale ambao naweza kukatolea mfano watu ambao hata mimi huwa nasema hata nikipata tena watu darasa la kuwaelekeza watafaidi sana. Kuna makundi kadhaa ambayo nayajua unaweza ukafanya biashara sehemu yote na ukaijenga, na ndo hivyo vitu vimewafanya hata jamii zingine kuanza kufanya biashara za familia. Sisi tunafanya sasa hivi biashara za mtu mmoja mmoja, personal. Yani nikifanya mimi naweza nikaendesha mimi nikawa kwa siri siri, naweza nikafariki na biashara zikaisha, lakini kuna ile range ambayo unaanza kufanya biashara kwa ajili ya familia bila kupoteza. Nimesema pointi ya kwanza au mbinu ya kwanza ni kutumia taaluma yako. Wewe ni mwalimu. Mwalimu unakaa na watu gani? Unakaa na walimu wenzako, unakaa na wanafunzi, unakaa na wanakijiji. Na kuibia kanuni moja, watu wananunua watu, watu hata wanunui bidhaa. Bidhaa yako inaweza ikawa ni ya kawaida sana, lakini ukijua hata anaiuza mwalimu, hiyo ni ya ukweli. Mwalimu, anzisha biashara sehemu ulipo, yani katika maeneo uliyopo, anzisha biashara kwa sababu moja tu, wanakuamini. Kukuamini kunaweza kukakupa changamoto za kuweza kupanuka kimawazo na kutengeneza biashara ambayo utakuja kuipenda. Wewe ni mwalimu, unaweza ukaanzisha kuuza vifaa vya shule, unaweza ukaanzisha vifaa vya kuuzia walezi wa watoto, na watoto ukawatumia kama watu tunasema makarani wako wa biashara, na biashara ikaenda. Daktari, wewe ni daktari, unaweza ukatoa hadi elimu ya namna ya vyakula, unaweza ukauza sample za vyakula, yani vile vitu ambavyo tunavisema kwamba tunasema mahindi yanatakiwa yaliyo ya hivi na hivi. Sasa hivi unajenga brand yako vizuri, unatengeneza page ambayo watu watakuwa wanasoma na unawaelekeza, unatengeneza pesa na watu wanakuthamini na unaongeza thamani sana. Watu wengine maafisa kilimo, afisa kilimo unapata, yani unakosaje hela kwanza? Afisa kilimo unakosaje hela? Unasema yani, sababu wewe pale ulipo si mpaka uanze kutafuta mtaji, si msimamizi wa biashara gani. Tumia hata ile tunasema wewe uwe wakala wa makampuni, ila ufanye kazi kweli kweli, so ukae sehemu ya kazi halafu ujisahau. Biashara hii utaifanya kwa muda wako wa ziada. Utakuwa wakala wa kampuni, lakini unafanya kazi kwa muda wa ziada. Utakuwa uko busy, lakini kutakuwa na masaa mawili utapata wateja wako hata 20 wa kuwaelekeza vitu fulani fulani, halafu watahitaji bidhaa na utawauzia. Utakuwa umeenda, nitafute, nitakuelekeza na utafanya biashara, utafurahi. Yes.
Ni kwa pointi ya kwanza nikomea hapo, maana hii yani topic ni ndefu sana alafu ni nzuri sana. So yani naona hata kuelezea kwa sana tu, ningependa tukutane, kuna darasa ambalo nitaliandaa, tutakuja kufanya hili somo kwa uzuri. Mbinu tano za kuanzisha biashara. Ya hoja ya pili ni ya kutumia ujuzi. Hapa kuna vichekesho. Mtu ana ujuzi hajui kuuza. Ana ujuzi, anatafuta ujuzi, na alafu ujuzi akiupata hajui kuutumia. Tatizo lipo moja, inatakiwa uanzishe biashara kwa kutumia ujuzi wako. Mtu ujuzi wa cherehani, anataka ashone, azibe nguo, anataka arudie nguo, anataka amodoe nguo. Wewe ni fundi au unasaidia mafundi? Tafuta ujuzi. Ujuzi wako ubadilishe kuwa una thamani, ubadilishe uwe hitaji la watu kweli kweli, halafu fanya kazi. Unaanzisha biashara yako nzuri, fundi nguo, fundi wa kufundisha wa mafundi. Unashindwaje kujipatia hizo nafasi na ukatengeneza kitu ukaanza kuuza? Aidha uuze ujuzi wako huo huo au uuze kitu kinachotokana na ujuzi. Unashona nguo unapata nguo, au unafundisha watu wa kushona nguo unapata pesa. Na sasa hivi hilo ni dili kubwa sana, ila sema hujui. Ngoja nikuache hapo, afu kama utapenda utanitafuta, afu nitakufunulia zaidi na nitakufundisha namna ya kutumia huo ujuzi wako, sawa, kutumia, kunoa na kuupeka kwenda kuuza. Mr. Kanyelele, yes. Njia ya tatu au hoja ya tatu ni kutumia uzoefu. Umekuwa mama ntilie, umekuwa mhudumu wa duka, umeuza sana madawa ya binadamu, umekuwa mkulima sana. Ni moja njia ambazo unaweza kuanzisha biashara. Wewe ni mtaalamu wa mazao mazuri, unaingia kwa watu wanaouza na waelezea kwamba mimi kuna maharagwe ambayo yapo vizuri, moja mbili tatu, unaelewana na wewe, inakuwa ni kazi yako moja kutafuta maharagwe, unasafirisha, unapeleka kwa wauzaji. Wewe umeuza duka, unaenda sehemu, unaelewana na bwana mmoja, unamwambia bana, nifanye kazi kwa mwaka mmoja, kisha maliza, nataka nifungue ofisi yangu sehemu fulani. Mnaelewana na maisha yanaenda. Unaweza ukadhani hizi njia hazitumiki na zinatumika sana. Kuna watu walitoa ushuhuda kwamba hizi njia walizitumia na wapo mpaka leo wanafanikisha mambo yao hivyo hivyo, na wengine wapo, mfano Waha, watu wa Kigoma wanafanya hizo kazi sana. Naenda kwa mtu anafanya kazi, lengo sio kwamba apate pesa sana, lengo apate uzoefu, na baada ya uzoefu apate watu, hao watu atawatumia. Pointi ya nne ni kutumia taarifa. Anajua kabisa maparachichi yana pesa, ila hawezi hata kuanzisha hiyo biashara na kuanza kutengeneza bidhaa kutokana na maparachichi. Anakaa tu. Tumia taarifa kuanzisha biashara. Na biashara za kutumia taarifa ni nyingi sana, kwa sababu kitu kinahitajika Kenya, ukapata taarifa huko, ukakitafuta, ukamtafuta mtu atakayekihitaji, mkawasiliana, biashara mnaanza. Ila ni uoga tu. Anzisha sasa hivi. Anza na ulichonacho. Siku zote ukitaka kuanza kitu, yaani kitu kwa uchungu na unachokipenda na utakachokifanikisha, anza na ulicho nacho. Ukisubiri utafute usicho nacho, utakipoteza hata ulicho nacho. Nakwambia ukweli. Ni wengi waliosema pesa hii ngoja nitumie kutafutia mtaji, walienda kuipoteza na mtaji ulipotea na biashara ikamaliza nguvu, ikawa haina thamani. Kwa nini usianze na ulicho nacho? Una shilingi 30,000, unahitaji biashara kweli? Kama unahitaji biashara sawa, 30,000 mimi naweza nikakuelekeza ukaanzisha biashara na ukaanza kuijenga na isikuumize kichwa. Ni vitu tu vya kutekeleza. Yaani kila kitu unachokiona kinafanyika hapa duniani kwamba kina faida na ingine kina hasara. Kumbuka kuna watu wanakula hasara ndio unapata faida wewe, na kuna watu wanapata faida, kuna watu wanakula hasara kule. Vitu vinaenda kwa hivyo. Si umenipata hapo? Kwa hiyo vitu hivyo vitano nimeviainisha, japo unatakiwa ufuatilie kwa umakini sana. Vitu kama hivi vitakusaidia sana, kwa maana ya kwamba mimi nimetoa maelezo kidogo, lakini ukihitaji ni kwa undani zaidi au namna sasa ya kuchakata yale hizo pointi zote tano moja baada ya nyingine, unanitafuta kwa namba yangu hii hapo, nitaiweka, na pia nitafanya darasa WhatsApp Kuelekeza watu namna ya kutumia, yani namna ya kuanza biashara. Nilielekeza video ya kupata wazo la biashara. Sasa nimekuja kwenye kuanzisha biashara. Unaanzaje sasa? Ndio umeshapata wazo la biashara. Leo nina notes nasema, unapokuwa unanunua ice cream hivi unanunuaga ule mgando wa maji au ladha au ni kwa sababu inaitwa ice cream? Ukishanijibu hilo swali nitaamini kweli wewe unafikiria. Asanteni na karibu sana. Mimi naitwa Mr. Kanyelele.